Ana alichekelewa kwa muda, sio milele. Samueli alikuja, na kuna watu Samueli wako ako around the corner. Hallelujah, ako around the corner. Na Mungu anasema kwa maandiko hayo kwamba sitavumilia uovu mbele ya macho yangu. Kwa hiyo wakati wanakuloga, wanakutesa, wanakufungia mambo yako, Mungu anawaona tu. Na Mungu akiwaona hawaoni tu. Kuna siku Mungu naye anasikia kilio cha watu wake. Anashuka. Anamwambia Musa, nimeshuka. Kwa nini siku zote Mungu anashuka kwa ishara ya moto? Kwenye mlima wa Karmel, pale kwenye uwanja, Mungu alishuka kwa ishara ya moto katikati ya Mabaali na Elia. Mungu alipotaka kumtuma Musa, alishuka kwa ishara. Baba, wewe ni Mungu moto ulao. Alishuka kwa ishara ya moto. Kwa nini Mungu anakuja kwa ishara ya moto? Kuokoa kwa ishara ya moto. Kuinua, kukomboa, kurestore kwa ishara ya moto. Sababu yeye ni Mungu moto ulao. Ndio maana tuko na Holy Ghost fire. Hebu kila mmoja sema Holy Ghost fire. Yes, Holy Ghost fire. When you pray, when you are praying, never forget Holy Ghost fire. Kwa sababu wakati unasema Holy Ghost fire, Mungu anashuka kwa assignment nyingine zaidi.